Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Paula. Juma Lokole, kutokana na kuona watu wengi sana wanamshambulia Paula kwamba bwana Paula vitu ambavyo anavifanya ukilinganisha na umri wake ni haviendani kabisa. Watu wanamuita majina ya ajabu sana, mdangaji, malaya, mwizi wa wanaume za watu, kwa sababu alimchukulia Faima mwanaume wake ambaye ni Rayvanny. Kila mmoja anampa majina yake ambayo anayaona yeye yupo sahihi kumuita Paula. Kwa hiyo matusi yamekuwa ni mengi sana na watu wengi wakisema kwamba anayeumia ni baba wa mtoto, kwa sababu mama wa mtoto yuko nyuma ya mtoto kwenye kila ambacho anakifanya. Manake Kajala Masanja anasapotiana na mtoto wake kwenye kila kitu ambacho mtoto anakifanya. Kubadili badili wanaume, leo yuko na Rayvanny, kesho yuko na Mario, kesho yuko na nani hivyo. Kwa hiyo matusi yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wapo ambao wanasema kwamba jamani, mbona pia kuna watoto wetu mitaani huku wanayafanya tena mengi zaidi hata ya Paula, makubwa mazito kuliko hata ya Paula, machafu kuliko hata ya Paula, mbona hatuwasemi? Lakini pia kuna wanawake wengine wanasema mbona hata sisi kipindi tuko umri kama wa Paula tulikuwa tunafanya hayo tena hata kuzidi Paula. Mbona jamani hatukumbuki kazi yetu kuhukumu. Kwa kuna watu ambao wanaona kwamba Paula anachokifanya hata watu wengine walikifanya, isipokuwa tu ni kwamba Paula yeye anaweka wazi, lakini wale wengine walikuwa hawaweki wazi. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo kwamba bwana kuna watu ambao wanasapoti kwamba hiki ambacho anakifanya Paula sio mbaya, shida yake ni kwamba anaweka mitandaoni. Sasa Juma Lokole bwana amekuja hapa na kumwandikia Paula huu ujumbe, ambapo Juma Lokole anasema kwamba nilichogundua hakuna kikubwa anachokifanya Paula cha tofauti na watoto wengine wa age yake, bali alichowazidi Paula ni kimoja tu, nyota. Anasema you are a star baby girl. Paula akamtagi pale, unaona bwana. So hiki ndo kitu ambacho amekuja kukisema Juma Lokole, ambapo huyu hapa akaja akasema kabisa kabisa, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hatujakataa yeye ni star. Kwamba yeye ni star. Bila Harmonize na Rayvanny angekuwa star. Anasema so inabidi awashukuru badala ya kuongelea vibaya. Kwamba bwana inabidi awashukuru Rayvanny pamoja na Harmonize kwa sababu wao ndo walimfanya kuwa star. Naona bwana. Huyu akaja akasema tena amshukuru sana Rayvanny, mimi nilikuwa hata simjui. Anasema kwamba kale ka video ka I love you daddy ndo nikaanza kumjua, kumbe ni mtoto wa Kajala Masanja. Mwanzo nilikuwa simjui kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ukweli ndo huo kabisa, kwa sababu kwamba mimi pia kwa kweli nimemjulia huko. Huyo mwingine akaja akasema Bongo Nyoso, tupostie clip yoyote ambayo ushawahi kusikia Paula anamuongelea chochote Harmonize au Rayvanny. Manake watu wanaomba kama kuna chochote ambacho Paula ishagawahi kuzungumza kuhusiana na Rayvanny au Harmonize. Paula amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye hafanyi interview. Paula amekuwa mtu fulani hivi ambaye si mtu sana wa media. Tofauti na kucheza tu na page yake Instagram na mapicha picha na nini bas, lakini kufanya interview hajawahi. Ni mtu ambaye anaonekana ana uoga wa kuongea, ndio maana hata jana amepewa mic aweze kuzungumza chochote. Kiukweli alionekana kama anatetemeka tetemeka sana, si mtu mwenye ujasiri wa kuongea public kama ambavyo ilivyo kwa watu wengine. Paula yeye ni tofauti kabisa, ni mtu fulani hivi ambaye si wa kuzungumza public, unajua zile. Yeah. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba ni follow ni kuonyeshe, anasema kwamba Bongo Nyoso mwenzangu. Huyu akaja akasema kwani kipindi walimsema kashindwa kusoma alikuwa tayari yuko na Rayvanny. Anasema huyu mtoto star kutoka kwa baba yake na mama yake.
Yakaja akasema kwamba huwezi elewa maana ya star wewe. Okay, bila Harmonize na Rayvanny hata huku Kenya, Burundi, anasema tusingemjua huyo. Anasema Kajala na Paula. So huyu hapa anasema bila Rayvanny pamoja na Harmonize, Burundi na Kenya wasingewafahamu Kajala na Paula. Naona bwana, lakini pia wameanza rasmi reality show yao, ambapo kwenye reality show yao wanazungumza vitu vingi. Unaona bwana, wamezungumza vitu vingi sana Paula pamoja na Kajala Masanja, na kiukweli watu wengi wamevutiwa nayo, japo kuna wengine ambao wanakosoa kosoa, kama huyu hapa anasema kwamba yani yeye watoto wake anawalea kimaadili kweli kweli na kuwasimamia wasome. Ila kwa mwenzao anachukulia poa. Yani hapa ndio namuelewa Faiza kuhusu ile issue ya kuzindua kitabu. Yakaja akasema huyu Zama aseme hivyo kweli kama hana kwamba huyu Zama aseme hivyo kweli kama hana mtoto wa kike jamani. Haya, tuombe Mungu atupe uhai tuje tushuhudie na binti yake. Anasema kama atakubali haya. Anasema yeye anawalea, anawapa malezi mazuri watoto wake. Anasema kwamba akubali kuwa malezi ya Kajala Masanja sio mazuri. Mbona yule mdogo wake hatuoni skendo yoyote? Anasema na yeye si ni age ya Paula. Okay. Yakaja akasema hatujakataa yeye ni star, lakini Zamaradi Mketema hapo umefeli. Yakaja akasema mwacheni mtoto wa watu, kama wewe miaka 20 ulikuwa bikra ni wewe, sio shida yake. Alafu kuna watu wanajikuta matakatifu sana kwenye comment, kumbe wenyewe ndo wanaongoza kwa kutoa mimba na kuiba wanaume za watu, na wanatumika mno mpaka uchi wao umelegea. Kwa sababu Paula ni celebrity, mwacheni apumue mtoto wa watu jamani. Wanaume wawili tu hapo mnaona katembea na dunia nzima. Mbona wasanii wengi tu na wameshachafua na hawaonekani kuwa ni malaya. Mbona Paula tu? Hebu mwacheni bwana aishi maisha yake. Kama kuuza rahisi na wewe uza ufike hapo alipofika. Otherwise kaa kimya, nyamaza. Kula nyama, kula nyama, nyamaza. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama huja subscribe.